Unamjua muuaji? Alikuwa ni Paulo. Aliyemning'iniza Stefano alikuwa ni nani? Oh, Mungu wetu ni wa upendo. Haleluya! Mungu wetu ni wa upendo, na upendo wa Mungu ni wa kweli na wa haki. Amen. Hahesabu mabaya. Saulo alikuwa ni mbaya. Saulo alikuwa ni muuaji na mtabishaji. Aliutabisha moyo wa Mungu, aliwaua watumishi wa Mungu. Aliyekuwa kiongozi aliyetangulia kuingia hekaluni kumkamata Yakobo alikuwa kiongozi Sauli, kama jemedari na kamanda aliyetegemewa na utawala wa Rumi. Huyo huyo baba walimshughulikia Stefano akiwa anahubiri, akaamrisha watu wasimue kwa kumkata kichwa, apigwe mawe mpaka afie hapo. Stefano mtumishi wa Mungu akainamisha kichwa, akamwona Saulo akiwa anaamrisha watu wengine, wakainuka na mawe, wakampiga mawe, wakampiga mawe. Stefano akakimbia chini ya mti akainama, akasema, Baba, naomba nikumbuke katika ufalme wako. Akiwa anawahesabia watu mabaya, hapana, akasema hawa wanaolifanya hawalijui, maana ni wajibu wangu sasa nimalize mwendo wangu. Stefano akasema maneno haya, naiona mbingu inafunguka, naona mkono wa Bwana unanilaki, ninaona malaika wananifuata kunichukua. Akakata roho Stefano akiwa chini ya mti, mawe yakiwa yamerundikana, amepigwa hapo, lakini kiongozi mkubwa alikuwa ni Sauli. Sauli, uone maajabu ya Mungu. Mtu anaua hivi. Nadhani kama wewe mtu amekuiba mbuzi yako, halafu ukaja kumfahamu huyo ndiye aliyeua, aliyechukua mbuzi wako, halafu anakuja na kuambia, ndugu yangu hapa, mimi samahani, mimi ndio niliua ile, nilichukua ile mbuzi yako, ulikuwa umefunga pale kwenye nyasi, nilipita nayo, nilipoondoka nayo, nimeendelea na maisha, nimekutana na changamoto tu pamoja na hayo, lakini sasa sina hata mdaga wa kula hata unga, naomba nisaidie angalau hii wiki na mimi angalau nisonge mbele maisha, nisaidie. Wewe utamsapoti mtu kama huyo? Unaweza ukamsapoti? Nataka nikuulize, utamsapoti? Utamwongeza unga? Utampa debe la udaga? Mahindi utampa? Alibeba na mbuzi. Mungu sasa sio wa hivyo. Upendo wa Mungu ulioko ndani, anasema hauhesabu mabaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tujifunze habari za upendo wa kutohesabu mabaya. Tunataka tumfanane Mungu, tumulingane Mungu. Hata kama kuna mtu aliyekukosea anataka msaada, msaidie. Sikiliza mpendo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja hichi hapa. Hakuna mtu yeyote aliyetenda ubaya duniani akaendelea kuishi maisha mazuri, hayupo. Maisha yake ni mabaya. Ukiona anakuja amekutana na changamoto na alifanya mabaya, mhurumie, muombee, msaidie na kila anachokitaka, ajue njia aliyoipitia. Oh, kiongozi aliyemkamata alikuwa ni mtesaji. Upendo wa Mungu, Mungu anataka ukae ndani yetu, umfanane. Upendo wa Mungu. Tuko pamoja hapo wapendwa. Sauli anapigwa, anakufa, na Sauli anaenda tena mbele za Mungu, anaenda kuitwa mtumishi wa Mungu. Tena sio mtumishi tu, anaitwa mtume wa Kristo Yesu aliye hai. Yaani wewe aliyekuiba mbuzi yako na ng'ombe, sijui aliiba na besikeli, amekuja nyumbani kwako, amekosa chakula, halafu namwambia wewe utakuwa bosi kwenye hii familia, na wewe utakuwa ndiye mtumishi wa mambo yote katika hii familia. Yaani wewe ndio utakuwa msimamizi, simamia na duka, simamia na nini. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo ndiye anasimama sasa kwa ajili ya kuhitaji aziongoze roho zingine zilizopotea.